My brother kina Joh Makini nikiwa pili ni watu ambao nafanya nao kazi sana studio, tunashinda wote studio all the time. Kwa hiyo hata ukiangalia combination yetu ni ambayo sasa hivi ni combination nzuri, kwa sababu ukiangalia kama kwenye ngoma ya Vanessa Mdee na Cassper Nyovest na Joh Makini utaona pia kuna combination nipo pale nimeproduce. Lakini pia sio kuproduce tu. Kwa mfano ngoma kama hii ya Hesabu ya Nikiwa Pili alotushirikisha mimi na Joh Makini, ilikuwa ni kwamba Niki kafanya verse mbili, then ilikuwa ngoma haina chorus wala Joh Makini alikuwa hajaingiza. Baadaye Niki akanambia tafuta idea, kwa sababu wakati tunafanya mimi nilikuwa na idea nilikuwa nazifanya fanya, akahisi nina kitu, akaona wewe mbona kama unaweza ukafanya kitu, kwa sababu alikuwa hajawahi nisikia mimi nikiimba. Kwa hiyo akanambia hebu jaribu wewe ukiwa na muda wako jaribu kufanya kitu fulani, tutaangalia itakuwaje au atakaa nani. Baadaye kweli alivyokuwa tumekaa siku mbili tatu, mimi nikafanya chorus nikamtumia. But nilivyomtumia mwenyewe hajaamini, akanambia ngoma kali nini, akawa amependa. Alipokuwa amekipenda basi poa, mimi nikaona basi poa, ngoja nifanye serious fresh. Bahati nzuri na ile chorus na ile nyimbo combination ilivyokuja kuwa ikamfanya hata Joh Makini akaja akaingiza verse yake, ngoma ikawa imekamilika. Kwa hiyo ni just combination na hivyo na the way tunakaa vizuri pale studio. Ndio maana unaona tuna combination tunaweza tukafanya kitu na nini. Yeah. Na mimi huwa napenda kufanya kitu kizuri, ndio maana nikiona nina uwezo wa kufanya kitu fulani hapa basi naifanya. Sisi kama pale tunafanya, unajua kwenye kazi nzuri yote huwa sisi tunapenda muziki mzuri. Kwa kufanya mfano kama ile remix au cover ya Hallelujah kama OMG walivyofanya, tukashirikiana tukafanya, ni kwamba tuliamini kwamba tunafanya appreciation na wao kama wao tulivyofanya tuliwasikilizisha, wali appreciate kitu ambacho tumekifanya. Kwa hiyo tulipenda muziki mzuri, kwa sababu ukiangalia Diamond ni msanii mkubwa ambaye anawakilisha Tanzania vizuri, anatuwakilisha East Africa vizuri, anawakilisha Afrika vizuri. Kwa hiyo kwa kitu alichokifanya ni kikubwa, tukaona basi kwa sababu tumependa na ni muziki mzuri, tukaona tufanye appreciation kwa kufanya ile remix na tuifanye katika Rap Vision. Yeah.